Ni Abuujadawi Online TV. AJ Online TV.
Baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sababu ndivyo tunavyoambiwa, fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun, sikilizeni mnyamaze ili mpate kurehemewa. Lakini kabla hatujaanza darasa yetu, tuna kanuni kwa ajili ya sadaka, uendelezaji wa msikiti mwenye 500, 1000, 2, 5. Kuendeleza msikiti ni kitu bora sana. Hata mimi nimesimama hapa mnanisikiliza, pia natakiwa kuendelezwa. Kwa nadhani hata yule tu akiduku anapigana haendelezwi, si mpaka apatikane mtu wa kudhamini nini pambano, ndio anaingia ulingoni anazipiga Mwakinyo mpaka apatikane mtu wa kudhamini nini pambano. Sasa iko siku hata mimi nitashindwa kwa sababu mdhamini wa pambano hayupo. Kwa hiyo tukisema kuendeleza msikiti, ina maana hizi feni zinazunguka, taa zinawaka, maji yanatoka, wadhamini ni sisi, hakuna muhindi wala mwarabu aliyoko Omani. Hizi 1000, 2000, 5000, 10,000 alaikum, ili kusudi twende haraka haraka na darasa yetu, tusichelewe sana. Na leo darasa yetu atatufungulia mkongwe wa usomaji wa Qur'an, Sheikh Awadhi bin Uthman. Huyu ni mkongwe toka enzi za Balukta. Kama kuna mtu alishawahi kuisikia Balukta, wakati inaanzishwa Balukta, basi yeye alikuwa ni katika wasomaji wa ile taasisi, wakizunguka vijijini, wakitembea kwa ajili ya Balukta. Nimemwambia leo naanza darsa, njoo nifungulie darsa yangu kwa kusoma Qur'an. Na pia tuliambizana juzi, safari hii tumejipanga vizuri kidogo, alhamdulillah. Tarehe 29 ya Ramadhani darasa hii itakuja kufungwa na Sheikh Muharram Mziwanda kutoka Dar es Salaam. Mambo ya booking tulishafanya kila kitu. Kwa hiyo hatuna ubabaishaji ile longolongo kama mwaka jana. Kwa maana mwaka jana tulileta ubabaishaji tukafeli. Sasa safari hii hatutaki kufeli. Kwa hiyo insha Allah mkononi tuna 1200. Sheikh, ukae kabisa huko. Mimi nitakaa hapo mpaka utakapomaliza kusoma wewe, kwa sababu kuna kamera zipo, ukikaa huku sio sawa. Tuvumilie katika maisha yetu. Ipo siku kikao hiki cha kusikiliza maneno ya Mungu kitakuokoa, na hakuna kesi mbaya kama ya kufungwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qur'an inasema, waqala rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, kwamba siku ya kiyama Mtume atasimama atasema, Mola wangu, hawa watu wakisikia Qur'an walikuwa wanakimbia. Sasa hii ni kesi, yaani ushajiweka kupambana na mtume, yaani umejiweka muhanga kwamba mimi nitapambana hata na huyo mtume akisema hivi, mimi nitasimamisha hoja mbele ya Mungu kwamba hamna, nilikuwa busy bwana, nilikuwa natafuta riziki. Nusu saa tokea asubuhi umetafuta riziki masaa mangapi? Nusu saa, dakika 40 kushinde. Kwa inshallah tumechukua sadaka zenu hapa. Tumekwisha. Basi fatiha ya dua yetu tutafanyiwa na bwana mkubwa Sheikh Abu Jadawi Adam ibn Ramadhan, atatufanyia fatiha, utuombee na dua. Baada ya dua mwamba hapa atasoma Qur'an. بنية المقبول ودعاء المستجاب إلى حضرة حبيبنا محمد المصطفى. الفاتحة.
ربك الأعلى. الذي خلق فسوى. والذي قدر فهدى. والذي أخرج المرعى. فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى. إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى. والذي قدر فهدى. والذي أخرج المرعى. فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى. إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى. ونيسرك لليسرى. فذكر إن نفعت الذكرى. سيذكر من يخشى. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى. والذي أخرج المرعى.
سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله، إنه يعلم الجهر وما يخفى. صدق الله العظيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهار، على رسول الله وصحبه الأبرار.
صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. جميع حاضرين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي افتتح بالحمد كتابه فقال: الحمد لله رب العالمين، وجعله آخر دعاء أهل الجنة فقال جل ثناؤه: وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, jana tulipokuwa katika maziko tulisema kwamba katika hizi siku tatu mutawalia tutaombea dua wazee wetu wawili kwa kufanya surati al-Ikhlas tatu. Mzee wetu wa kwanza ni Mzee Isa Baruani, baba mzazi wa aliyekuwa imamu wa msikiti huu na pia ndiyo shekhe wa kata ya Mkuyuni. Na wakati msikiti huu ukijengwa, mzee yule ndio alikuwa akiongoza nyuradi za baada ya swala ya subhi. Tumemzika wiki iliyokwisha, na juzi ndiyo siku umesafirishwa mwili wa mzee wetu aliyekuwa muadhin wa msikiti, Mzee Maisara Ibn Adam, naye amefariki. Lakini pia jana tumemzika dada yetu Bi Mariam binti Yasin. Kwa hiyo kuna mambo tumepitia kabla kidogo ya kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tukifanya zawadi kwao, tutakuwa ni katika wale aliyowasifu Allah tabaraka wa taala kwamba katika nyoyo zao hawana vifundo. Kwa hiyo tutafanya ikhlasi tatu, kisha baadaye tutarejea katika sura hii ambayo ametusomea mkongwe wa wasomaji, na si mkongwe tu, mtaalamu wa sheria, Suratil A'la. Kwa hiyo bila kupoteza muda, rahimallahu man qaraa suratil mubarakati al-Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad.
كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر ولله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم أوصل الثواب ما قرأناه من سورة الإخلاص إليهم. اللهم اغفر لهم وارحمهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقيهم من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة ولا تجعل قبورهم حفرة من حفر النيران يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah. Tunaanza maneno ya Allah tabaraka wa taala kwa kusema bismillahir rahmanir rahim. Kwa jina la Allah mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Tunaanza sura hii kwa jina la Allah mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Na pia ukilitazama jambo zima la mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukufahamishe unayenisikiliza kwamba ndio mwezi wa Qur'an. Na Mwenyezi Mungu alikwisha sema hilo, unzila fihi alquran, tujishughulishe na Qur'ani, tusiwe wazembe na Qur'ani. Kwa kusikiliza kwetu tu, naamini kabisa rehema kubwa za Allah zinatufunika na thawabu nyingi tunapata. Na ukiangalia maneno haya aliyoanza nayo Allah tabaraka wa taala, bismillahi arrahmani arrahim, kuna maneno manne: bismi lahi rahmani rahim. Na maneno haya Mwenyezi Mungu ameyaanza kwa jari wal majrur. Watu waliopita darasani wanajua mutaallaqun bi fi'lin mahdhufu taqdiruhu abtadi'u bismillahir rahmanir rahim. Naanza kuyasoma maneno haya kwa jina la Allah mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Kabla hatujafika mbali, wa min khawasil basmala, na katika siri zinazopatikana ndani ya bismillah hii, bismillahir rahmanir rahim, wa min khawasil basmala, jambo la kwanza lilhifdhi. Mtu anayetaka kinga, bismillah itamsaidia, wala sidharau. Jambo la kwanza lilhifdhi, na jambo la pili wasirqa, na kuibiwa ibiwa. Bismillah inasaidia, maana kuna watu katika maisha haya hapiti miezi miwili bila kuibiwa dukani kwake, bila kuibiwa nyumbani kwake, bila kuibiwa ofisini kwake. Sasa bismillah inasaidia hilo. Wa daf'il balai, na pia bismillah inasaidia kuondoa nini? Mabalaa, manuksi, mikosi. Bismillahir Rahmanir Rahim inasaidia. Yupo mtu mmoja, yeye aliaminiwa, Aliaminiwa na mtu kwamba wewe na kuamini ni shehe, haliyakuwa hakuwa shehe yule bwana, isipokuwa hujipamba tu kwa ule umaridadi, kanzu, kofia kila siku, vikoi na kadhalika. Yule bwana akamwona huyu ni ustadhi, akamfuata akamwambia, shehe, mimi na matatizo, nisaidie, niombee dua. Yule bwana akamwambia, mimi si shehe, ni mtu wa kawaida. Akasema, hapana, imani yangu imeniambia wewe unaweza ukaniombea. Yule bwana akamwambia, nitakupa majibu kesho. Yule bwana akaja kwangu, shekhe, nimepata mtihani, kuna bwana anasema ananiamini mimi, hamwamini mtu yoyote, na anasema nimuombee dua, na mimi hata kul huwallahu sijui kuisoma vizuri, tunaliwekaje? Si unanisikiliza vizuri shekhe? Tunaliwekaje? Mimi nilimwambia tenga muda, swali rakaa mbili, msomee bismillahi mara 786. Si amekuamini wewe, basi nenda kamsomee bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim 186. Sijui tuko pamoja? Sasa mkisahau hizo namba tena mimi simo. Yule bwana akaenda akafanya hilo. Baada ya siku 3 yule bwana akaletewa mzigo, vijana wanasema. Tena naambiwa katika mashehe wanaojua we namba moja, lile jambo langu limefanikiwa. Yule bwana akakunja mzigo na mimi akaniletea kidogo. Bismillah 780 na ngapi? Na sita. Tumetoa faida zake. Lilhifdhi, kinga. B wasirka, kulinda mali yako isiibiwe. Halafu tukatoa daf'il balai, kuondoa mabalaa. Ulama wa tafsiri wanasema ukitazama bismillahir rahmanir rahim ndani yake kuna ismani min asma'illahi alhusna, kuna majina mawili katika majina matukufu ya Allah tabaraka wa taala. Hii bismillah ina majina mawili katika majina matukufu. Jina la kwanza baada ya lile ismul jalala Allah linafata Arrahmani. Baada ya kutaja lile jina lake Allah tukufu, akafatisha majina mawili ambayo yote ni matukufu na yana maana yake. Ukichukua Ar-Rahman yadullu ala shumuli rahmatillahi li jamii khalqihi, inakuonyesha kazi anayofanya Mungu, anawagawia rehema zake viumbe wote bila kujali huyu nani, huyu kabila gani, huyu ameswali, huyu hajaswali. Hii Ar-Rahman yadullu ala shumuli rahmatihi, inaonyesha rehema zake zinawaenea wote. Lakini ukiliangalia hili jina Ar-Rahim la mwisho, fahuwa yadullu ala khususiyya, inaonyesha bana hii Ar-Rahim ni ya watu maalumu, wa humul mu'minun, nao ni waumini peke yake bila kuchagua. Ar-Rahim atakwenda kutoa akhera kwa kufanyaje? Kwa kuchagua. Hii ndiyo Bismillahir Rahmanir Rahim. Na ulama wa tafsiri wakasema wa anna maani alkutubi, na maana ya vitabu vyote almunazzalatu min indi rabbil alamin, vilivyoshushwa kutoka kwa Allah, maana ya vitabu vyote majmu'atan fil Qur'an, vimekusanywa kwenye msahafu. Taurati, Injili, Zaburi, maana zote majmu'atan fil Qur'an, zimekusanywa ndani ya nini? Ya Qur'an.
Wa maanihi, na hiyo maana yake Qur'ani, maana ya hiyo Qur'ani iliyokusanya vitabu vyote, majmu'atan fil Fatiha, imekusanywa katika Alhamdu, ambayo kwa siku kama unatekeleza swala tano lazima usome mara ngapi Surati al-Fatiha kwa siku? Kama unaswali swala tano, shehe, mara 17. Kwa hiyo maana nzima ya Qur'ani majmu'atan fil Fatiha, na ndiyo utakuta Qur'ani imeitwa Ummul Kitab, ndiyo mama wa nini? Wa kitabu, ndiyo mama wa Qur'ani. Wa maaniha, na hiyo maana ya alhamdu majmu'atan fil basmala, imekusanywa kwenye bismillah. Maana nzima ya surati al-Fatiha imekusanywa fil basmala, na ndiyo tukakwambia leo, kama una shida soma kwa idadi hiyo, Mwenyezi Mungu shida ataondoa. Kama mabalaa hayaishi, soma kwa idadi hiyo, Mwenyezi Mungu ataondoa. Kisha ulama wakasema wa maaniha, na maana yake hiyo basmala majmu'atan fil ba'i, iko kwenye bei ya kwanza, na hiyo bei ya kwanza siri yake na maana yake iko kwenye ile nukta ya chini. Kwa hiyo bismillahir rahmanir rahim ni kitu muhimu mno katika maisha yako, wala usidharau, wala usidharau hata kidogo. Ndugu zangu Waislamu na wanadarsa kwa ujumla, tukirudi katika surati al-A'la tuliyosomewa, sabbih isma rabbikal a'la, kwa jina lingine inaitwa surati Sabihi na kwa jina lingine inaitwa surati al-A'la. Ni katika sura ya 8 kwa mtiririko wa kushushwa sura. Yaani wakati Mwenyezi Mungu anaanza kushusha Qur'ani, sura hii, sura hii, sura hii, hii Sabbih isma rabbikal a'la ni katika sura ya 8 kushuka. Wakati huo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam bado yupo katika maisha ya Maka. Nadhani tunajua maisha ya Mtume yalikuwa yana pati mbili, yana Maka na Madina. Miaka 13 Mtume kaimaliza Maka, 13. Miaka 10 Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaenda kuimaliza wapi? Madina. Jumla kazi hii ya dini kaifanya kwa miaka 20 na ngapi? 23. Tumesema ile miaka ya utume sio toka kuzaliwa. Twende vizuri. Miaka 10 ya utume kaimaliza 13 kaimaliza Maka, 10 kaimaliza Madina. Na amepewa utume akiwa na miaka 40. Yaani hesabu nyepesi nyepesi tu hiyo. Utume miaka 40, miaka 13 ya Maka inakuwa 50 na ngapi? 63. 10 ya Madina inakuwa ngapi? 63. Ndio maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hii surati Al-A'la ni sura ya 8 katika mtiririko wa sura kushuka. Na ukihesabu hesabu ya namba in the Quran kwa mpangilio uliopangwa imekwenda kukaa sura ya 87. Tuelewa vizuri mwalimu? Aya zake 19. Kama nitaenda wrong kidogo kwenye namba mtanikumbusha. Ni sura ya 8 kushuka katika mtiririko wa ushukaji. Katika namba mpangilio wa Qur'ani imekaa 87, aya zake 19. Yakulu tabaraka wa taala linabiyina Muhammad, anasema Allah tabaraka wa taala kumwambia mtume, sabbi isma rabbika al-a'la, tukuza jina la Mola wako mtukufu. Sabih Imekuja kwa kalimatu tasbih, tukuza. Sabih, tukuza. Na ukiangalia ndiyo sura pekee imeanza kwa neno sabih, ikiamrisha, ikimuhimiza binadamu, ikimuhimiza Muislamu umuhimu wa tasbihi. Tunasahau sana hapo wa kuvuta tasbihi. Sio umuhimu wa tasbihi kutembea na ile, sikusudii. Unaweza ukaambiwa umuhimu wa tasbihi ukaanza kutembea na ile iliyotengenezwa. Sikusudii. Umuhimu wa kumsabihi Allah tabaraka wa taala. Na maana yake Mtume anaambiwa nazihillaha taala an kulli naqsin wa aibu, mtakase Mwenyezi Mungu kwa kila upungufu na kila aibu. Na ndiyo sura aliyokuwa akiipenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ukirudi katika historia, zama iliposhuka fasabbih bismi rabbikal azim, iko hiyo katika surati Al-Waqi'a, fasabbih bismi rabbikal azim fala uqsimu bimawaqi'in nujum wa innahu laqasamun law ta'lamuna azim. Iko huko eh? Iliposhuka ile fasabbih bismi rabbikal azim, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume aliwaambia masahaba wake, ij'aluha fi ruku'ikum, hiyo subhana rabbiyal azim iwekeni kwenye rukuu. Ibada ni maelekezo. Na iliposhuka hii sabbi isma rabbikal a'la, Mtume akawaambia ij'aluha fi sujudikum, iwekeni katika sijda hiyo. Subhana rabbiyal a'la ni baada ya kushuka hii sabbi isma rabbikal a'la. Kwa nini Mwenyezi Mungu ameanza kwa tasbihi? Sabihi, kwa nini iwe tasbihi? Walyauma nahtaju ila taamuli. Tuweni makini leo uangalie faida ya tasbihi. Kuwa makini uichunguze tasbihi. Kwanza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hii sura kana yuhibbuha kathira, alikuwa akipenda sana. Wayuwadhibu fi qiraati, akifululiza kuisoma. Fi salati alwitri, akiswali witri atasoma wadhuha, atasoma sabihi isma. Wa fil idaini, akiswalisha idi mbili, utasikia inasomwa sura hii na Mtume Muhammad. Akiswalisha ile swala istisqai ya kuomba mvua, Mtume atasoma sabihisma. Hata wazee wetu zamani, ukienda katika misikiti, si bado wadogo, tunaswali Ijumaa, utaisikia sabihisma tena kwa sika. Sabihisma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawa walladhi qaddara fahada. Lazima usikie. Na si hivyo, hata katika swala zaidi utaisikia nini? Sabihisma. Wazee waliishika sunna kweli ya Mtume, sio sunna yako wewe hiyo leo. Mtume alikuwa akipenda. Lakini ukiichunguza tasbihi, nini tasbihi? Fil Qur'ani wajadta ajaba. Kumsabihi Allah tabaraka wa taala, ukichunguza katika Qur'ani utakuta maajabu. Wajadta anna tasbiha yarudul qadar, utagundua tasbihi ina uwezo wa kurudisha kadari ya Mungu. Sallu ala nabi. Yani Allah amepanga hili likufike, Lakini tasbihi inaweza ikalirudisha hilo. Tuko sabihisma rabbika al-a'la. Wajadta anna tasbiha yaruddu al-qadara, kwamba tasbihi inaweza ikarejesha kadari. Ushahidi, nenda katika kisa cha Nabiyullah Yunus. Qur'ani, Mwenyezi Mungu anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Anasemaje Mwenyezi Mungu? Falaula an kana minal musabbihina la labitha fi batnihi ila yaumi yub'athun. Huyu Yunus huyu baada ya kumezwa na nyangumi, kama asingekuwa katika wenye kumsabihi nani? Mwenyezi Mungu, angekaa mule mpaka siku ya Kiyama, mpaka siku atakayofufuliwa watu. Subhanaka, unapata neno tasbih. Na ndiyo Mwenyezi Mungu akaripoti, laula ankana minal musabbihina subhanaka. Hapa hakuna mola isipokuwa wewe, subhanak, utakasifu ni wako. Inni kuntu minadh-dhalimin, hakika mimi nilikuwa katika wale waliodhulumu nafsi. Kadhulumu nafsi ipi? Kuweka jambo pasipostahiki. Nini? Kutokufata maelekezo, kwa sababu yeye alimuomba Allah tabaraka wa taala awaletee adhabu watu hao, na akawaahidi adhabu inakuja baada ya siku 3. Kabla hajaambiwa sasa fanya safari, yeye akatumia akili zake, akafanyaje? Akaondoka. Hakuna kitu muhimu kama maelekezo. Rejea sira ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wakati anahama kutoka Maka kwenda Madina. Kwani kuna mtu hajui kwamba maadui walikuwepo mlangoni? Mwenyezi Mungu alimuweka mpaka wale maadui wako mlangoni ndio anamwambia toka nenda. Huyo ni Allah tabaraka wa taala. Sasa tukirudi katika maajabu ya tasbihi, yarudul qadara, inarudisha kadari ya Allah tabaraka wa taala. Tumsabihi sana Allah subhanahu wa taala. Na Mwenyezi Mungu anasema baada ya kufanya hiyo tasbihi, fastajabna lahu. Mwenyezi Mungu hana mgogoro na tasbihi ukifanya vizuri. Fastajabna lahu, tukamkubalia. Na wewe ukifanya Allah atakubalia. Wanajainahu minal ghammi, na tukamwokoa na huzuni. Kisha Qur'ani ikasema wakadhalika nunji almu'minin, na hivyo hivyo ndivyo tutakavyookoa waumini. Lakini fanyeni tasbihi ili uipate wakadhalika nunji almu'minina, msabihi Allah. Likija jambo wewe huliwezi, msabihi Allah. Lianna tasbiha yaruddu alqadara, kwa kuwa tasbihi inarudisha kadari ya nani? Ya Allah tabaraka wa taala. Na ni faida kubwa sana utaipata kwa hiyo dua aliyoitumia Nabiyullah Yunus. Tuko sabihisma rabbikal a'la. Katika hadithi akhrajahu Tirmidhi, hadithi aliyoikhariji Imamu Tirmidhi na Imamu Ahmad, anna nabiyya qala, kwamba mtume amesema. Mtume amesema, akasema nini? Da'awatu dhinnun, dua ya Nabiyullah Yunus, idh daa, aliyoiomba, wa huwa fi batni alhuti, akiwa katika tumbo la nyangumi, ni hiyo la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Hiyo ndiyo dua ya Yunus. Kisha mtume anatoa maelekezo, anasema fa innahu lam yad'u biha rajulun muslimu, haiombi dua hii Muislamu, haisomi dua hii Muislamu, fi shay'in qattu, Katika jambo lolote katu. Haiombi dua hii Muislamu kwenye lolote lile. Mtume Muhammad anasema illa stajaba Allahu lahu, isipokuwa Mwenyezi Mungu atamkubalia. Hii la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Haiombi Muislamu isipokuwa Mungu atakubali. Faida ya pili hiyo leo tumepata. Faida ya kwanza, bismillahir rahmanir rahim, ukiitumia ina manufaa makubwa. Faida ya pili ni hii dua ya Nabiyullahi Yunus alayhi salam. Na tasbihi ndugu yangu huwa dhikru, ni katika moja ya adhkari za kumtaja Allah tabaraka wa taala. Wa tasbihu huwa dhikru, kumtaja Mwenyezi Mungu pia ni tasbihi. Subhanallah, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal azim, zote ni tasbihi hizi. Wa tasbih huwa dhikru, ni kumtaja Allah. Na katika maajabu yake, kana turaddiduhul jibalu, kana turaddiduhul jibalu, milima ilifanya dhikri shekhe, watairi na ndege wakafanya dhikri. Maa Daud alayhi salam, walifanya dhikri hii pamoja na Nabiyullahi Daud. Ndio maana katika darsa yetu ya kwanza Sabihisma tunahimizana kufanya tasbihi. Milima ilifanya tasbihi, ndege walifanya tasbihi, na Nabiyullahi Daudi alifanya pamoja na hivyo, kama Qur'ani inavyosema, wasakharna ma'a Dauda aljibala yusabbihna wat-tayra wa kunna fa'ilin. Tulimtishia Nabiyullahi Daudi milima, tukamtishia Nabiyullahi Daudi ndege, yusabbihina, vyote hivi vikawa vinafanya tasbihi naye. Kisha Mwenyezi Mungu anasema wa kunna lahu fa'ilin, tulilifanya hilo, milima kufanya tasbihi, ndege kufanya tasbihi, Nabiyullahi Daudi kufanya tasbihi. Na katika maajabu makubwa aliyopewa Nabiyullahi Daudi, Qur'ani inaeleza pahala pengine, wa alanna lahu alhadida, pia tulimlainishia nini? Chuma, anakifinyanga anavyotaka. Lakini pamoja na hayo Mwenyezi Mungu alimpa tasbihi, na tasbihi hiyo aliifanya pamoja na milima, akaifanya pamoja na ndege. Na ndiyo Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana dhaluman jahula. Na katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema law anzalna hadha al-Qur'ana ala jabali la ra'aytahu khashi'an mutasaddia. Hii Qur'an tungepeleka kwenye mlima, mlima ungenyenyekea ukachanika min khashyatillah. Na ndiyo mahali shahidi unaona hapa Nabiyullahi Daudi amefanya tasbihi na milima. Wasakharna ma'a Dauda aljibala yusabbihna wat-tayr wa kunna fa'ilin. Na ndiyo anahusiwa Mtume Muhammad, tunahusiwa na sisi pia, sabbihisma rabbikal a'la, tukuza jina la Mola wako, Mola ambaye mtukufu, Mola ambaye wa juu. Leo tuko katika Ramadhani ya pili, somo ya kwanza Ramadhani ya kwanza toba, sio ya pili, ya kwanza. Leo tuko katika Ramadhani ya kwanza. Kila mmoja wetu ana muda wa kujikita katika tasbihi. Kila mmoja wetu ana muda wa kujikita katika tasbihi. Naamini hakuna katika sisi asiyekuwa na matatizo.
Naamini hivyo, na ndio tumetoa faida kwamba kuna bismillahir rahmanir rahim. Na nakumbuka idadi, kumbuka idadi ngapi? 100, 100, 786. Sisi sote tuna matatizo, tutatue matatizo yetu kwa idadi hiyo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Imeshindikana basi kwa hilo, rudi huku katika dua ambayo Mtume anasema haiombi yoyote isipokuwa Allah tabaraka wa taala atafanyaje? Atamjibu, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Sabbihisma rabbikal a'la, tukuza jina la Mola wako, Mola wako mtukufu. Insha Allah katika darasa ya leo tunafungua kwa aya hiyo moja na turidhike kwa hilo, kwa kuwa tuna uradi, tunataka tutie nia zetu na tumwombe Mwenyezi Mungu kupitia maneno haya. Na leo nataka dua hii basi ataiongoza Sheikh Abu Jadawi mwenyewe. Insha Allah mpaka kufika hapa, wallahu wa rasuluhu alam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismil Fatiha. Tunataka twende na mambo mawili, nataka twende na mambo mawili, kwa vipato na kwa uchamungu pia. Kwa hiyo tuishike hiyo bismillahir rahmanir rahim kama tulivyoelezana, tuitumie kwa idadi hiyo, na tuishike dua ya Nabiyullah Yunus pia tuitumie kwa idadi hiyo. Na Mwenyezi Mungu akitujalia, siku ya kesho tutatoa faida nyingine. Vizuri tuwe na kalamu, isifike hatua nyumbani kwako unataka usimame kufanya ibada, hujui ufanye nini. Jambo baya sana, hujui ufanye nini. Sheikh ametusomea dua hapa. Mwenyezi Mungu anasema, wa idha salaka ibadi anni fa inni qaribu, wakikuuliza waja wangu kuhusu mie, waambie mimi niko karibu mno. Yaani Mwenyezi Mungu mwenyewe anajitapa yuko karibu. Kuna vitu vinakwama, kuna sehemu wewe mwenyewe unakwamisha. Sasa ukiendelea kukaa katika darsa hii, basi utajua kumbe pale ndio nakwama, basi bora nipite hapa. Kwa hiyo leo tumetoa vionjo vidogo tu katika darsa ya leo, kwa sababu ndio siku ya kwanza. Insha Allah kesho baada ya salati al-asri tukutane tena kama kawaida, na tunamuomba Mwenyezi Mungu twende hivi atuondolee mitihani mpaka Ramadhani itakapomalizika. Baada ya Ramadhani ya tano, kama kuna mtu ana maswali basi ayatunze kwa ajili ya kuanza kuuliza, lakini kama kuna la muhimu zaidi anaweza akauliza hata katika swala ya Isha. Akija msikitini atauliza, na kama ataona mbali basi hili bana, kwa faida ya umma huu, kuna umma utaharibikiwa, basi tunaweza tukamruhusu akauliza swali hilo kwa sababu ya faida ya umma. Lakini kama halina madhara kucheleweshwa mpaka la Isha, basi litaulizwa Isha. Kama mimi nataka liulizwe ndani ya darsa, basi liulizwe ndani ya darsa, lakini kama litahusiana na darsa kwa sasa kwamba hapo sijaelewa, lakini kama umenielewa, basi maswali mbalimbali tutaanza kupokea Ramadhani ya tano na kwenda mbele. Kwa insha Allah, Sheikh Awadhi tufanyie Fatiha. Leo tumetumia muda mchache na turidhike. Kadiri siku tunavyokwenda nazo ndio gari linazidi kupata moto. Hata gia huwa zinaingia hivyo, namba 1, namba 2, namba 3. Huwezi kuanzia 5 tu, utaua injini. Naam Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Sheikh, mimi nimeelewa idadi ya bismillah, sijaelewa idadi ya la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin.
Inshallah tutakufahamisha kesho. Nenda leo kaitumie bismillah. Sheikh Awadi tia Fatiha, Sheikh Idrisa atuombe dua.
والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ربنا انفعنا بما علمتنا، ورب علمنا الذي ينفعنا، ورب فقهنا وفقه أهلنا وقراباتنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكرا. ربنا وفقنا وفقهم لما ترتضي القول وفينا الكرم، وارزقهم كل حلال دائما، أخل الأتقياء علماء، وأحضر الخير وارفع كل شر. ربنا صل لنا كل الشؤون، وقر برضا منك العيون، قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر أداء من ستر، وصلاة الله تغشى المصطفى من به الحق تعالى والوفا، بكتاب فيه للناس شفاء، وعلى آله الكرام الشرفاء وعلى سنة مصابيح الغرف. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ربنا اجعلنا فيه من المقبولين، ولا تجعلنا فيه من المردودين، ولا من المغضوب عليهم ولا من الضالين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله.
اللهم صل على سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله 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 وصحبه وسلم. اللهم صل على وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على آله وصحبه وسلم. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.